Ni Abuu Jdawi Online TV. AJ Online TV.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Thumma salatu wassalamu ala nabi ala man alladhi ba'atha fina rasulahu sayyidina Muhammad. Wallahi ma khalaqa al-ilahu wala bara basharan yuraka Muhammadin baina al-wara. Ya sayyid al-uqala'i wa ya khayra al-wara ya man ataita ila al-hayati al-mubashira. وبعثت فينا بالقرآن هاديا وطلعت فينا بدرا نيرا hamdaka ladaika ya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ndugu msikilizaji, siku ya leo ni siku muhimu sana, miongoni mwa siku ambazo unaweza kwenda kuandika historia katika kutatua matatizo ya afya yako. Mumezoea kuniona nikiwa katika kulingania kwa maana ya mawaidha mbalimbali na mada mbalimbali, mpaka wengine kunichukulia mpaka comedy katika mawaidha. Lakini siku ya leo nimekuja kwa ajili ya kutoa ushauri kwa matatizo ya afya yanayowakabili binadamu wengi. Dunia hii imekuwa na maradhi ya mlipuko ya aina mbili. Kuna maradhi kitaalamu tunaita mukhalifatu lilada na yale yanayoitwa lilada au lilada wa mukhalifatu lilada. Lilada ni maradhi ambayo ukienda hospitali ukipimwa yanaonekana, kama vile malaria, UTI, vidonda vya tumbo na mengine mfano wa hayo. Ingawaje na yenyewe huko pia kuna maradhi ya mlipuko. Lakini kuna maradhi yanaitwa mukhalifatu lilada, ambayo maradhi haya hospitali wala kwingineko mfano wa huko kwenye mambo ya kibiolojia hawawezi kukuambia una tatizo gani. Haya ndiyo maradhi kama vile mashetani na uchawi na mengine mfano wa hayo. Sasa leo kuna watu ambao wamekuwa wakisumbuliwa sana na matatizo haya. Tutazungumza kwa maana ya kutoa ushauri kwanza, kwa maana ya kuyazungumzia maradhi yenyewe, kisha mwisho tutatoa ushauri. Tutaweka namba yetu ya simu hapo chini. Ukiwa ni mmoja katika waathirika, basi utatupigia. Mwenyezi Mungu anasema katika Qur'ani, wanunazil minal Qur'ani ma huwa shifa'u wa rahmatun lilmu'minin. Qur'ani hii mimi nimeishusha si kwa sababu ya kuwaongoza watu kwa ajili ya kusali, kusoma visomo, kufanyia na mambo mengine. Ndani yake, ndani ya Qur'ani kuna ponyo, ndio hilo shifa, kuna ponyo. Watu wakiumwa waitazame Qur'ani wajitibu kutokana na nini? Na Qur'ani. Na Qur'ani hiyo hiyo ndio inatuambia mashetani wapo na uchawi upo, na hivi ni vitu viwili ambavyo vinaenda pamoja. Ukisoma Qur'ani katika Suratul Baqara aya nambari 101, Allah anasema baada audhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim, wattaba'u ma tatul shayatin ala mulki Suleiman wama kafara Suleiman walakinna shayatina kafaru. Kwa sababu gani? Yuallimuna an-nasa sihra. Na walitaka kuzua mashetani wa kumzulia uongo Nabii Suleimani kwamba amekufuru na watu wamwamini Suleimani amekufuru. Mungu akamwambia pana, wama kafara Suleiman, Suleimani hakukufuru, walakinna shayatina kafaru, bali nyinyi mashetani ndio mliokufuru. Kwa sababu gani walikufuru? Kwanza, yualimuna nnasa sihra, walikuwa wakiwafundisha watu uchawi. Kwa unapomuona mtu anamiliki uchawi, ni lazima atakuwa anamiliki majini, mashetani, kwa sababu hapa kuna tofauti ya shetani na jini. Jini ni kiumbe, shetani ni sifa. Jini ni kiumbe kwa ushahidi wa Qur'ani, Allah aliposema wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, sikupata kuwaumba binadamu na majini ili tu nimewaumba waniabudu. Kumbe binadamu kaumbwa na majini wameumbwa. Sasa binadamu wanapotoka katika ile sifa ya kibinadamu wakaenda katika sifa nyingine ya ubaya, kwa maana ya kukamata uchawi na kumiliki vitu vya ovyo, huyu anavua ile sifa binadamu, anakuwa ni shetani, anachukua sifa ya shetani. Sawa na majini, wapo majini wema ambao walipoisikia Qur'an, qul uhiya ilayya annahu istama'a nafaru min aljinni faqalu inna sami'na qur'anan ajaba. Walipoisikia Qur'an nasoma wakasema tumesikia Qur'ani ya maajabu, wakasilimu na Mungu akawaongoza.
Sasa wale waliosilimu hawawezi kupanda juu ya kichwa cha mtu. Wale waliosilimu hawawezi kutumwa kwenda kumdhuru mtu. Wale waliosilimu hawawezi kutumwa wakawa ni chuma ulete. Wale waliosilimu hawawezi kutumwa wakawa ni sababu ya kufanya ukose afya. Wale wako kwingine. Sasa wale waliokataa kusilimu wakaanza kupanda juu ya vichwa vya watu, wakakubali kutumika pamoja na wachawi kuwadhuru watu, kuharibu uchumi wa watu, kuharibu safari za watu, kuharibu kazi za watu. Hawa pia wanaitwa mashetani. Na ndio maana Allah anasema qul a'udhu birabbin nas malikin nas ilahin nas min sharril waswasil khannas alladhi yuwaswisu fi sudurin nas minal jinnati wan nas. Umeona? Kwa kuna majini, kuna mashetani wa kijini na kuna mashetani wa kibinadamu. Hata hawa mashetani ambao waliwafundisha watu uchawi. Kwa utakuta mashetani wamewafundisha watu uchawi. Kwa unaposikia fulani ni mchawi, fulani ni mwangaji, hawezi kukosa mashetani watatu wanne ambao wanamsaidia katika kuruka na kuharibu afya za watu. Ndugu msikilizaji, uchawi uko wa namna nyingi, na kuna uchawi ambao unatokana na athari yako wewe. Waarabu wanaita taathirul kharijia, yani athari yako wewe. Mfano, mtu anachukua nywele zako, mtu anachukua mabaki ya chakula ulichokuwa unakula. Ndio maana tunashauri unapobakisha chakula, angalia na maeneo uliopo. Kile chakula kilichobaki, kama hakuna watu wa kuweza kukila, nenda basi ukakihifadhi sehemu ambayo hakitachukuliwa tena. Na ndio maana Mtume anatukataza tusifanye israf, tupakue chakula ambacho tunaweza kumaliza. Ikitokea mtu tu amechukua mabaki ya chakula chako kisha akaenda kufanya uchawi, anaweza akakudhuru mpaka dunia ukaona inazunguka. Unaweza usife, lakini akadhuru tu kwenye milango ya uchumi, kwenye milango ya mali, kwenye milango ya kazi. Wewe ukawa ni mtu ambaye ukipewa pesa, ukishika pesa, hiyo pesa unafanya biashara, faida huoni, uchumi unazidi unaporomoka, unaporomoka. Ukiahidiwa kazi, ukienda ukifanya kazi siku mbili, mwenyewe unajikuta umekataa au unafukuzwa bila kosa. Lakini unaweza ukajikuta uko kwenye kampuni unafanya kazi, kabla ya kupokea mshahara una mipango mingi sana, lakini mshahara ukishapokea, hela ikishaisha, ndio unakumbuka ile mipango uliyokuwa umeipanga. Huu ni uchawi ambao unaweza kufanyiwa kutokana na athari yako. Inaweza kuwa kupitia mabaki ya chakula ulichokula, au maganda ya mua, au mtu kuchukua nyayo, au mtu kukufanyia uchawi huu kwa kutumia nguo zako, au kuchomoa sehemu au kipande cha nguo yako, kisha akaenda kuchanganya na uchawi akakuletea madhara. Lakini sio hivyo, mtu anaweza akafanya hivyo kwa kukuchanja chale. Ndio maana kuna watu wamepoteza nguo katika mazingira ya kutatanisha, mpaka leo mtu anajiuliza, hivi ile nguo yangu ya ndani, ile chupi yangu, hivi ile blazi nguo nini inaitwa ile ya ndani ya wanawake ile, hivi nani ameichukua? Katika mazingira ya kutatanisha, mtu anapoteza wala hajui ni imekuwaje, lakini anaona kwamba yamemdhuru baada ya kuona mabadiliko. Alikuwa ni mtu yuko sokoni anaheshimika, wale wote waliokuwa wanamheshimu sasa wanaanza kumdharau. Alikuwa ni mtu akisema anasikilizwa, wale wote waliokuwa wakimsikiliza wanaanza kumpuuza. Alikuwa ni mtu akienda kukopesha, labda ana shida, anaenda kwa mtu kumkopesha pesa, sasa hivi anaenda kwa watu hata 10 hawamkopi. Alikuwa ni mtu hata akiwakopesha watu pesa haraka sana wanamrejeshea, sasa hivi akiwakopesha watu pesa hawarejeshi, tayari wamekwisha kupiga. Ndugu yangu, tuko katika dunia ambayo ni dunia mbaya sana. Dunia sasa hivi ikitokea usiku wa manane, ni bora ukutane na mnyama kama simba au chui, huenda unaweza ukakaza roho ukapambana naye ukamshinda, kuliko kukutana na binadamu mbaya mwenye chuki na wewe, walai anakuondoa. Kwa hiyo uchawi unaitwa taathirul kharijia. Jichunguze, umewahi kupotelewa na nini? Na utajuaje kama umerogwa uchawi wa namna hii wa kunyang'anywa athari yako, wa kuchukuliwa athari yako? Unajuaje? Tunarudia pale pale, ndoto hizi ndugu zangu mnazoota zina maana kubwa. Bahati mbaya wengine huwaga hamna kawaida ya kwenda kwa watu wawatafsirie ndoto, wale wataalamu wa ndoto. Ndoto zina maana kubwa. Ndoto zina maana kubwa. Unapoota ndoto usipuuzi. Ukitaka kujua kwamba ndoto zina maana kubwa, hata Allah Subhanahu wa Ta'ala alipeleka bishara kwa manabii wake wakati mwingine kupitia ndoto. Soma katika suratu Yusuf. Nabii Yusuf mtoto wa mzee Yakub, hichi ni kizazi cha unabii. Baba yake anaitwa, alianza Ibrahim, akamzaa Ishaq, Ishaq akamzaa Yakub, Yakub akamzaa Yusuf. Huyu mzee Yakub alikuwa na watoto wengi. Sasa katika tumbo la kina Yusuf walikuwa wawili.
Alikuwa na wake wengi, lakini katika tumbo lake na Yusuf alikuwa wawili. Alikuwepo mtoto wake anaitwa Yusuf na mdogo wake na Nabii Yusuf aliyekuwa anaitwa Binyamini. Wakristo wanaita Benjamin. Sasa Yusuf siku moja amelala akiwa na umri wa miaka 12, mtoto mdogo bado. Miaka 12 bado hajajua mwanamke, miaka 12 hajajua chochote. Yusuf akiwa na alayhi salam akiwa na miaka 12 kalala siku moja kaota ndoto. Sikiliza wewe ambaye unapuuzia ndoto. Safiri na ndoto yako. Zipo ndoto zinakuja kwako ni ishara ya maisha mazuri ambayo unategemea kuyapata huko mbele. Lakini wewe kwa ajili ya kupuuzia kwenda kwa wataalamu wafasiri wa ndoto, na ikiwezekana ufanyiwe dua, ikiwezekana upewe dawa, upewe hadi dawa, yale maisha uliyoona kwenye ndoto Mungu ayalete yawe katika maisha halisi. Unabaki unaishi kustarehe kwenye ndoto, kustarehe kwenye ndoto mpaka unapotea. Wengine wanatumiwa, wana ishara za hatari za kudhuriwa, wanaziona katika ndoto. Mtu anaona kwenye ndoto anadhurika, anapigwa, lakini kwa sababu anachukulia ni ndoto tu, hawezi kuhangaika, anakaa tu anajua hii ni ndoto tu. Mwisho wake yale madhara aliyoona kwenye ndoto yanakuja yanamtokea, wakati pengine angeenda kufanyiwa daf'ul bala, yale madhara yangebaki kwenye ndoto na wala asingekuja katika maisha yake halisi. Mtazame Yusuf anakwenda kwa baba yake, anamwambia ya abati, e baba yangu, inni raaitu ahada ashara kaukaba washamsa wal qamara raaituhum li sajidin. Angalia, haikuja inni raaitu ahada ashara. Mwenyezi Mungu, ewe baba yangu, mimi nimeona katika ndoto ahada ashara, nyota 10, washamsa wal qamara, na jua na mwezi. Angalia hata hapa Qur'ani imekuja washamsa, sio washams. Hata kamar ilipokuja kuja kamar, imekuja kamara, washamsa wal qamara, nimeona nyota 10 na jua na mwezi, raaituhum li sajidin, vyote vinanisujudia. Mzee Yakubu ni nabii, Mungu amemfunulia, anaona. Alipohadithiwa tu ile ndoto akajua mwanangu atakuja kuona kitu kikubwa. Hii ndoto sio kawaida, nyota 10 na jua na mwezi vimsujudie, jua inang'aa, nyota inang'aa, mwezi unang'aa, maanake huko mbele huyu atakuja kuwa mtu mkubwa, atakuja kutokea na mambo makubwa tusiyafanye akaishia kwenye ndoto. Akamwambia ya bunayya, mwanangu, la taksus ru'yaka ala ikhwatik, hii ndoto yako hii usije ukawaambia ndugu zako. Wakati mwingine ubaya sisi tunafanyiwa na ndugu wa karibu, hawa ambao tunacheka nao. Kuna ndugu wewe unamsaidia, unaona watoto wake wanahangaika, unamchukulia watoto, unampeleka shule, unawapeleka watoto wake shule, unanunua chakula unampa, lakini yeye anachukia yule ndugu yako, ile neema ulionao, pamoja na kwamba unamsaidia, lakini yeye anachukia. Anaweza kuwa ni wa kwanza kukuporomosha kiuchumi, kuporomosha kimali, na ukabaki mtu unahangaika. Mfano mzuri chukua hapa kwa Yusuf. Baba anamwambia la taksus ru'yaka ala ikhwatika, hii ndoto yako usiwahadithi ndugu zako. Kwa nini? Fayakidu laka kaida, wasije kukufanyia vitimbi. Wakija kuona hii ndoto yako watatafsiri, wataona wengine wanaweza wakaijua kama nilivyoijua, wakaja kufanyia vitimbi. Kwa sababu gani? Inna shaitani lil insan aduwwun mubin, hakika shetani ni adui wa wazi kwa binadamu. Yule yule shetani ambaye ndiye aliyemfundisha binadamu uchawi, na ndio huyo huyo bado anaye Mungu anamtangaza, anasema ni adui yetu. Hata katika surati Yasin ukisoma, Allah anasema salamu qawla min rabbir rahim wamtazu al-yawma ayyuhal mujrimun alam ahad ilaykum ya bani adama. Mwenyezi Mungu atawaambia mujrimun, mujrimun ni watu waovu siku ya kiyama, kaisha wabagua. Salamu qawla min rabbir rahim wamtazu al-yawma ayyuhal mujrimun, atasema enyi mujrimuna, jitengeni na watu wazuri, wazuri wakae hivi na nyinyi mujrimuna mkae hivi, mkae pembeni yenu. Alafu atasema alam ahad ilaykum ya bani adam, hivi nyinyi wanadamu sikuambieni, sikuwapa ahadi? Ahadi gani? An la ta'budu shaitan, kwamba msimwabudu huyu shetani. Innahu lakum aduwwun mubin, huyu kwenu ni adui wa wazi, ni adui aliyedhihirika kwenu. Na huku Nabii Yusuf anamwambia inna shaitan lil insan aduwwun mubin, mwanangu usiwahadithi kaka zako, kaka zako wanaweza wakakufanyia ubaya, kwa sababu shetani ni adui yetu wazi. Lakini angalia leo mwanadamu anamchukua shetani ambaye ndio ni adui yake, anachukua mashetani anamtumia ndugu yake shetani. Mashetani wanaharibu mali, wanaharibu afya, wanaharibu milango ya afya, milango ya safari, milango ya ahadi, milango ya fikra. Mtu unamkuta yuko tabani, hakuna kinachoenda, ni kwa sababu ya uadui wa kishetani. Kwa hiyo kama wewe ni mtu ambaye umenasibishwa sana na uchawi, ni mtu ambaye hata kama uko mbali, hata kama uko Ulaya, hata kama uko Amerika Kusini huko, unaposikia klipu hii, wasiliana na sisi ndugu yangu, wasiliana na sisi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala Hana tabu, Mwenyezi Mungu anaona. We hata kama uko Ulaya, dua ikisomwa hapa, zipo dua zikisomwa hapa, taazimu ikaandikwa hapa, wewe uko Ulaya, wallahi nakuwa pia tunapiga na tunaondoa mashetani kwa idhini yake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hata kama uko China, kwa idhini yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala utapona, kwa sababu tunaotibu sio sisi, sisi ni asbabu, anayetibu ni Allah. Kwa sababu Qur'an inasema wama tashauna illa an yasha Allahu rabbul alamin. Kwa hata kama uko mbali, kuwa na imani tu kwamba utatia nia, tutakupa maelekezo na hiyo hali yote itaondoka. Ulikuwa na kazi umefukuzwa, wasiliana na sisi. Kuna watu wako kazini mwaka wa 15, kila wageni wakija wanapandishiwa mshahara, yeye mshahara wake unabaki pale pale. Akija mgeni anapewa priority kubwa, watu wanamthamini kuliko yeye, wala hataki hata kujiuliza. Kuna watu wamemaliza vyuo, kupata kazi imekuwa shida. Mtu amemaliza university, amekaa chuoni miaka 3, amepata CV nzuri, lakini kila anapopeleka CV zake anaambiwa hakuna kazi. Wakati mwingine anamwambia njoo wiki ijayo, akienda anamwambia tayari nafasi zimejaa, rudi nyumbani. Sio bure ndugu yangu, wasiliana na sisi, tumuombe Mwenyezi Mungu akuondoe hilo balaa. Wakati mwingine unakuwa umevikwa kivuli cha inkisi. Kwa wale ambao mnalala usiku mnaota mnakimbizwa na simba, unaota unakimbizwa na ng'ombe, unaota unakimbizwa na chui. Hizi ni vitimbi ambavyo mnakuwa mmevishwa vivuli vya watu waliokufa makaburini. Ukishavikwa kivuli cha watu waliokufa makaburini, yule anaenda kukichukua kile kivuli ambaye nimesema ni shetani na mchawi, akienda kukichukua anasema kwa sababu ile athari yako anakuwa nayo. Sasa anakwenda anasema nimekuja kumzika fulani kama ambavyo alivyozikwa maiti aliyolala katika kaburi hii, kama ambavyo amelala huyu na hawezi kuamka tena, basi na mambo ya huyu jamaa yalale kama alivyolala huyu jamaa, yasiamki tena. Basi anazika pale, akizika pale ndo shetani yule anamuita yule shetani kutoka kwenye ile kaburi. Yule shetani anachukua mionzi yake sasa, kupitia ile athari yako yule shetani atajua, anakuja na kupulizia ile pumzi au ile uchafu na kukalia, basi unakuwa ni nuksi gundu gundu. Kama ni ndoa itavurugika, mme alikuwa anakupenda atakukimbia, hataki kukuona, kama alikuwa anakupa pesa hakupi, kwa sababu umevikwa kivuli cha inkisi kinachotoka makaburini. Na uvuli huu wa kishetani sio ajabu. Hata ukisoma Qur'ani kwa Nabii Ayub, Nabii Ayub ameumwa baada ya kupuliziwa pumzi chafu na shetani mpaka akaumwa miaka 18 na miezi 6 anaumwa, mpaka Allah akasema wa Ayuba idh nada rabbahu anni masani yadhurru wa anta arhamur rahimin fastajabna lahu fakashafna ma bihi min dhurri wa atainahu ahlahu wa mithlahu mahum rahmatan min indina wa dhikra lil abidin. Lakini pia kuna uchawi unaitwa taathiru dakhilia. Huu ni uchawi wa ndani ambao unatokana na mtu unatokana na mtu uchawi wa kula. Kuna watu matumboni hakuna amani, kila siku yeye ni tumbo tumbo, hospitali akienda ugonjwa huonekani. Kila siku ni kiuno ni kiuno, hospitali akienda ugonjwa huonekani. Wengine wamepoteza hamu ya tendo la ndoa, kama ni wanaume uwezo wa kuwaingilia wake zao tena hawana, kama ni wanawake nyumba imekuwa ni vurugu. Huo ni uchawi, na wachawi wanalisha uchawi huu kwa njia mbili kuu. Njia ya kwanza, wanakulisheni uchawi huu kupitia usingizi. Wanawachuoni wote wamekubaliana, ukiota unakula au unatafuna, basi ujue kweli wewe unalishwa nyama za kichawi. Yupo mtu mmoja juzi kati hapa miezi 9 iliyopita pale Kahama, wakati nimekwenda kwa ndugu yangu kufanya dua, aliniita akanifuata akaniambia, Shekhe, mada uliyotoa jana, mimi usiku wa leo nimeota, lakini cha asubuhi nimeota, na mimi nina kawaida kila ninapotaka kulala lazima nipige mswaki, na nilikuwa nimewaga nakula mchana tu, alafu usiku nafanya diet. Mchana nilikula wali na maharagi, usiku nikanywa juice nikalala. Cha ajabu nimepiga mswaki usiku, cha ajabu asubuhi usiku nimeota nakula nyama, kupiga mswaki kwenye meno yangu kunatoka viminofu vinofu vya nyama vinavyonuka ajabu sana, na hali ya kuwa mimi sikula nyama, imekuwaje? Nikamwambia hiyo ni kweli, hakika watu huwa wanalishwa na wanawachuoni wamekubaliana, ukiota unakula, ukiota unakunywa, jua unalishwa vyakula vya kichawi ambavyo vikiingia kwenye mwili wako vitakwenda kufanya mwili kuwa na gundu na kuupa mwili maradhi. Ndio maana utakuta leo watu, mtu anaumwa maradhi ya mwili mzima, akifanya hichi mwili unauma, akikaa hivi mwili unauma, hana raha, hana hamu ya tendo la ndoa. Yani yeye maisha yake ni kujitibu, mwaka kutoka alipoanza kuumwa mpaka leo anajitibu, anajitibu. Ndugu yangu, huo ni uchawi ambao umelishwa. Uchawi huu unaweza ukavurugwa na ukavunjwa. Aina ya pili, wachawi wana kawaida. Ndio maana Mtume anasema Alkahin kadhibun wa in sadaqa, mchawi ni muongo hata kama anasema ukweli. Wala usikubali kuwa na jirani mchawi. Sijawatuma mwende mgombane na majirani na watu na majirani wenu ambao mnahisi ni wachawi. Mtume ndo kasema si vizuri kukaa na jirani mchawi, kwa sababu hawa wachawi usiku wanapokula nyama zao zikibaki huwa wanagawana waende kuwalisha watu katika nyumba zao, majirani zao. Sasa akija mtu anataka kukulisha, kuna wale ambao ndugu zangu kabla ya kulala wanalala na udhu na wanasoma dua kidogo, mchawi anapata shida. Sasa ukimshinda kumlisha, ndio pale unakuta mtu kila akitaka kulisha sikia, bana, jana usiku nitaka kulishwa nyama bana, lakini kila kile tena mkwepa. Ni zile dua. Sasa akishaona umemsumbua hivi, ndo anawasiliana na yule shetani wake wa kichawi. Yule shetani wa kichawi anakuja, kazi yake huyu ni kukurahisishia wewe upate kula hizo nyama. Anakutengenezea ndoto, uko kwenye sherehe, vya sufuria zote za nyama, wewe ndio unaonja, kwa kila ukipanua anaweka. Haya ni maradhi makubwa. Nimezungumza sana, sasa natoa ushauri. Natoa ushauri. Ni nini cha kufanya baada ya haya? Nini ufanye ndugu yangu Muislamu baada ya haya? Unapaswa kufanya nini baada ya kuwa unaumwa hivi? Unapaswa kufanya nini? Nini dawa yake? Dawa yake ni nini? Na sisi tunasema Mwenyezi Mungu akipenda tunazindua leo. Kwa wale watakaotaka watapiga namba. Tunazindua, tunafanya uzinduzi wa dawa ya watu wenye matatizo niliyoyataja. Uzinduzi wa dawa ya watu wenye matatizo niliyoyataja, kama ni kazi, mambo yote uliyosikia kwenye klipu hii nayataja, jua huu ndio uzinduzi. Jitahidi tutafute upate dawa hii. Dawa hii inaitwa ni mafuta ya dhahabu. Mafuta ya dhahabu ni tofauti na mafuta uliozoea, yanaitwa mafuta ya dhahabu. Unaposema mafuta ya dhahabu ni mafuta ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameweka siri nyingi ndani yake. Naomba unisikilize vizuri kwa sababu nayaeleza. Ndani yake kuna siri kubwa sana katika hayo mafuta ya dhahabu. Na mafuta hayo ya dhahabu yana hawasu yake maalum. Yaani yamewekewa hawasu yake maalum kwa ajili ya kushughulikia afya za wanadamu, hasa wenye matatizo kama ambayo tumeyaeleza. Tunaposema zaitu dhahabia ni lugha ya Kiarabu. Kiswahili tunasema mafuta ya dhahabu. Kiarabu wanasema zaitu dhahabia, yani mafuta ya dhahabu. Sasa kwa nini wameyaita mafuta ya dhahabu? Kwa nini mafuta haya wenyewe wameyaita mafuta ya dhahabu? Liannaha mutaasiratun min shajarati dhahabi, kwa sababu mafuta haya hukamuliwa kutoka katika mti wa dhahabu. Mafuta haya liannaha mutaasiratu min shajarati dhahabi, wameyaita mafuta ya dhahabu kwa sababu mafuta haya hukamuliwa kutoka katika mti wa dhahabu. Walimadha sumia shajarati dhahabi? Lakini bado tutaendelea kujiuliza kwa nini mti huu wameuita ni mti wa dhahabu? Mafuta wameita dhahabu, tukajiuliza kwa nini wameita mafuta ya dhahabu? Wakatuambia liannaha mutaasiratu min shajarati dhahabi, ni kwa sababu yanakamuliwa kutoka katika mti wa dhahabu. Wakauliza walimadha sumia shajaratu dhahabi, na ni kwa nini mti huo sasa wa dhahabu umeitwa mti wa dhahabu? Wa aina hiya, na mti huo uko wapi? Mti wenyewe huu uko wapi? Wanasema watujadu hadhihi shajara dakhil judaran ahadi almaabid. Watujadu hadhihi shajara, mti huu unapatikana katika kuta mbili kwenye mlima mmoja, makutano ya kuta mbili kwenye mlima mmoja, ahadi almaabid, sehemu moja iliyoandaliwa kwa ajili ya ibada, fi jibali Kingo, katika mlima wa Kingo. Katika mlima huu wa Kingo kuna sehemu, kuna kuta mbili zilizokaribia kukutana, ambapo mahala hapo watu wameandaa pia kwa ajili ya ibada, na mlima huu unaitwa mlima wa Kingo unaopatikana katika nchi ya Uchina. Mti huu unapatikana katika nchi ya Uchina. Miti hii ya dhahabu, ndugu yangu Muislamu, yablughu umruha, umri wake huenda kuishi, yani muda ambayo miti ambayo umri wa mti huu huwa unakwenda mpaka miaka 1400 toka ule mwaka wa kwanza umeota mpaka pengine utakapokuja kuisha ni miaka 1400. Anatuambia wahiya min al-ashjar dhakhma, Na miti hii ni miongoni mwa miti mikubwa sana. Yablughu irtifauha min 20 ila 35 mitra. Ndio maana nakwambia wa hiya min al-ashjar dhakhma, miti hiyo ni miongoni mwa miti mikubwa sana kwa sababu yablughu irtifauha min 20 ila 35 mitra. Miti hii ina urefu kutoka chini kwenda juu kuanzia mita 20 mpaka mita 30, mpaka mita 35. Wa baadhi al-anwa'i minha fi Sin, na miti hii kwa wingi inaota katika nchi hiyo ya Uchina ambao watu wengi wanaenda. Usichokijua nchi ya Uchina, ndugu zangu, kuna maswahaba pia wamekufa kule. Ndio maana Mtume akatuambia itafuteni elimu hata kama ni China. China kuna vitu vya kujifunza. Kwa miti hii pia inapatikana kwa wingi katika nchi ya China. Irtifauha 50 mitra, miti hii hufika wakati mwingine mpaka mita 50. Watastatiu an tuqawima taghayurat, na miti hii ni miti sio kama ni miti ambayo ina uwezo mkubwa wa kupambana na hali ya mabadiliko, sio kama miti yetu ya mingine, mvua ikinyesha sana inaharibika ndo kufa kwake, au jua likiwaka sana inakauka, au kukitokea mtikisiko wote inaharibika. Tofauti na miti hii ya dhahabu. Miti hii ya dhahabu ina uwezo mkubwa wa kupambana na hali ya mabadiliko. Wa fi kulli amin fi waqti al-kharif, na kila mwaka katika mwaka katika, na kila mwaka katika muda, na kila mwaka katika wakati wa kipupwe. Kipupwe ni wakati wa upepo sana. Tatahawalu al-awraqu hadhihi shajara ila lawn dhahab. Muujiza wa kwanza anasema wa fi kulli amin fi waqti al-kharif, na kila mwaka katika wakati wa kipupwe, tatahawalu al-awraqu hadhihi shajara, ukifika tu huo wakati wa kipupwe, miti hii pamoja na matawi yake hulazimika kulingana na maumbile ambayo Allah ameumba kubadilika kutoka katika rangi yake asili na kwenda katika rangi ya dhahabu. Tunajua kuna matawi utakuta pengine wakati mwingine ni meusi, matawi mengine utakuta ni ya kijani, lakini majani huwa ya kijani. Ndio anasema tatahawalu al-awraqu hadhihi shajara ila laun dhahabi. Unapofika wakati wa kupupwe, matawi ya mti huu pamoja na majani yake hutoka katika ile rangi yao ya halisi na kubadilika kwenda katika rangi ya dhahabu. Na ndio maana utaona mti huu wameita shajaratu dhahabi, wameita shajarati dhahabi kwa sababu hiyo, ule wakati wa kipupwe ambao ndio wakati wa upepo mwingi sana, majani huwa yanabadilika na kuwa katika rangi ya dhahabu na kutoka katika rangi yake. Watatasakatu ala al-ardhi, na yanakwenda kuanguka chini, kaannaha amwaju min adh-dhahabi. Wakati yale majani yanakwenda kuanguka chini, utaona yanaporomoka, hayaporomoki kama majani yetu ya kawaida. Kaannaha, anasema kaannaha amwaju min adh-dhahabi, yanaporomoka yale majani kutoka kwenye mti kama vile mawimbi ya dhahabu. Ndio maana anasema yaati ilayya saihuna kulla amin fi waqti al-kharif, na kwa namna yanavyovutia yale matawi pamoja na yale majani, kila mwaka wakati wa kipupwe watalii husafiri kwenda huko kwa ajili ya kwenda kushuhudia mandhari nzuri inayovutia inayosababishwa kutoka katika mti wa dhahabu. Wakifika huko wanatazama, wanaangalia, wanafurahia almutasaqitatu min al-ashjari, yenye kuporomoka kutoka chini. Sasa ndugu yangu msikilizaji, sasa basi mafuta haya watafiti wakafanya utafiti, huu mti inakuwaje ikifika wakati wa kipupwe matawi yanabadilika kutoka katika rangi zake na majani katika rangi yake asili na kwenda katika rangi ya dhahabu? Lakini kwa nini majani yake yanapoanguka kutoka kwenye mti kushuka chini kaamuwaji mina, yanakuwa kama mawimbi ya dhahabu? Na kwa nini iwe wakati wa kipupwe mpaka watalii wanakuwa wanaenda China kila wakati? Lazima tufanye utafiti. Maulama wa tiba wakafanya utafiti, wakagundua mti huu huwa una malighafi, huwa unazalisha mafuta. Walipofanya utafiti wakagundua mafuta haya yana uwezo wa kufanya operation ya miili yenu kwa maradhi niliyoyataja. Mafuta haya yana uwezo wa kurudisha au kusafisha nyota iliyochafuliwa kwa kiwango cha muda wa siku 3 mpaka siku 4. Mafuta haya yana uwezo wa kuondoa misukule waliowekwa kwenye nyumba za watu ndani.
Hizi nyumba tunazoishi, ndugu yangu Muislamu, zina mambo mengi sana. Kuna nyumba hazina utulivu, mtu unamkuta ni mzima, kila akienda kutibiwa maradhi yanaisha, lakini akirudi ndani ya ile nyumba anayokaa maradhi yanarudi pale pale. Huyu amerogwa, uchawi huko kwenye nyumba, mwili wamemwachia. Sasa hizi nyumba hizi unapopeleka mafuta kama haya, mafuta haya yatakwenda kufanya operesheni ya kusafisha na kuzikua na kuondoa uchafu wote uliosababishwa na mashetani waliowekwa ndani ya nyumba hiyo. Lakini mafuta hayo yanaweza kufanya operesheni katika biashara zenu. Biashara imelala, haiamki, tumia mafuta haya ndani ya wiki moja kwa msaada wake Allah, utaona biashara inaamka kwa kiwango kikubwa, biashara ina mvuto na watu wanapishana katika eneo lako la biashara. Lakini mafuta haya yana uwezo mkubwa kwa idhini yake Allah kupambana na uadui pamoja na kurejesha mvuto kwa haraka. Kuna watu mvuto umepotea, mafuta haya yana uwezo mkubwa sana. Sasa kuna kitu kimoja kwa kumalizia niwaambie ndugu zangu wasikilizaji, mnapoona tunapozungumza hivi watu hawataki kuchukua seriously. Sisi haya hatuyatoi kichwani, ni maneno ambayo yamefanywa na watu waliokuwepo kabla yetu na watu wamepata manufaa. Kwa mfano, toka nimepata haya mafuta nimeshafanyia uzinduzi mara mbili. Wakati nafanyia uzinduzi kama nilivyokuambia pale Kahama, kuna mtu mmoja yeye alikuwa ni mfanyabiashara wa magari zamani, atoa magari matatu manne analeta, lakini kila akileta magari anachukua muda mrefu mpaka kuja kuuza, bei inakuwa imeisha, magari yamekaa sana, watu wananunua kwa bei poa. Akahama, akaenda akasema acha nisiache kuuza magari, akaenda mashambani kulima, kalima mazao kaweka, kalima zaidi ya heka 10, katumia pesa nyingi, lakini alipovuna kapata hasara, akarudi kukaa nyumbani. Aliposikia anazungumza mazungumzo kama haya na kuzungumzia redioni pale Kahama FM, akanipigia simu akaniambia, Shekhe, naomba nikuone. Nikamwambia njoo. Yule bwana akaja mpaka pale nyumbani nilipokuwa nimefikia, akanihadithia. Nikamwambia sawa, kaa tufanye kisomo. Tukafanya kisomo. Kupitia kile kisomo nilichomfanyia, nikagundua ndugu yangu amerogwa, tena ametupiwa nuksi. Nikamuuliza, umewahi kupoteza nguo ya ndani ukiwa umelala na asubuhi ulipoivua ukakuta ipo? Akasema, shekhe, hivyo hivyo ni miaka 8 imepita. Siku hiyo nilikuwa nimetoka mazoezini, nimechoka asubuhi, nikavua zile nguo, nikachukua ile nguo yangu ya ndani, si vizuri kuitaja, nikaiweka pembeni, nikaoga, sikutaka kurudi kuivaa. Mke wangu alikuwa amesafiri, nikasema nitaifua mimi mwenyewe nikiamka. Wakati naamka nakuta ile nguo haipo, na hapo ndipo palipoanza misukosuko. Nikamwambia basi usijali. Akaniambia sasa ni shida ya pili, nikimkopesha, kuna watu na wadai pesa nyingi, kuna watu wamekopa na wadai kwenye hela za magari walikuwa wanalipa nusu, hawanilipi pesa nyingi, hawanirudishi. Lau wakinilipa wale siwezi kukosa milioni 10 mpaka 15. Nikamwambia basi sisi tumekwisha fanya kisomo kinatosha, chukua ya mafuta. Mafuta hayo utakuwa unayapakaa kabla ya jua kuchomoza na baada ya jua kuzama, kwa siku mara mbili utayapaka kwa muda wa siku 21. Alafu baada ya kuyapakaa, wakati unapaka usifanye chochote, usiendi kazini, we uwepo tu, ule unywe, hayana masharti mengine, lakini usiyapake mchana kabla ya jua kuchomoza na baada ya jua kuzama. Ukimaliza kupakaa utakuja kuniambia. Akasema shekhe, nimemaliza. Wakati huo nimeshatoka Kahama. Nikamwambia sasa subiri. Nimekaa siku moja, ananipigia shekhe simu, ananiambia shekhe, kuna mafuta mengine. Nikamwambia kivipi? Ananiambia alhamdulillah, kuna bwana mmoja nilikuwa nishakata tamaa, aliwahi kununua gari milioni 7, nikabaki na mdeni milioni 5. Jana akanitumia ile pesa. Lakini hivi ninavyokuambia kuna mtu mwingine ambaye tulikuwa tunalima naye mashamba. Sasa wakati nimechukua ile mazao nimepata hasara kwa hasira, nikampa, nikamwambia nitafutie pesa, akawa ananizungusha. Jana amenilipa milioni 4. Kwa hiyo hapa nilipo leo nina milioni 9, Mwenyezi Mungu anifanyie wepesi. Nikamwambia endelea kuyatumia mafuta hayo, Mwenyezi Mungu atakufungulia zaidi, kwa sababu ulikuwa umefungwa na hiyo ndio dawa. Na hata kama hiyo nguo ilikuwa imezikwa makaburini, hayo mafuta yanaziba, yanaua ile nguvu ya ule uchawi uliofanyiwa, unarudi vizuri. Akanambia sawa. Mpaka leo ni jamaa yangu alhamdulillah, na ameguswa katika habari ya mimi kuwa naomba vyombo. Yule bwana kanunulia mixer ya 600,000 kama sehemu yake ya sadaka. Yuko hapo Kahama na Mungu anamjalia. Akaniambia nipe mafuta mengine, kama njoo uchukue. Akaja akachukua. Uzinduzi wa mafuta haya, chupa moja huwa ni shilingi 100,000. Chupa moja ni shilingi 100,000. Wewe mwenyewe unaona, sio mafuta haya ambayo tunayachukua. Chupa moja ni shilingi 100,000. Yule bwana akaja akachukua chupa tatu za shilingi 300,000. Na hapa nafanya uzinduzi wa chupa 50 tu ndio zilizopo. Kwa wale walioko mbali, wale walioko karibu, wenye kuhitaji huduma hii ya kwangu, biidhnillah, Wewe andika namba yangu hiyo ambayo unahitaji kwa njia ya WhatsApp. Kama mko mbali utapiga kwa WhatsApp, na wale wa humu humu mnaweza mkapiga. Natoa namba mbili, andika na hapo kwenye screen utaona zinapita. Nipigie simu kama unahitaji mafuta tutakupa, lakini kama unahitaji tiba zaidi kwenda ndani tutaifanya kwa msaada wake Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo namba yangu ya simu ni 0655 0655 20 78 02, 0655 20 78 02. Hiyo ni namba ya WhatsApp. Kama uko nje ya nchi ukinipigia WhatsApp unanipata, lakini nitafute kwa namba 0683 0683. Kama uko nchini unataka kunipigia 0683 0683, hii ni ya Airtel, alafu 075 951, 0683 075 951. Naitwa Sheikh Ibrahimu Hamisi Mbaruku, ni mtoto wa almarhum Alhaj Sheikh Hamisi Mbaruku aliyekuwa shekhe wa kata ya Kagunga zamani, ni boda kabisa huko ya Burundi na Tanzania. Mwenyezi Mungu atujalie kwa uwezo wake na utukufu wake, atupe kheri na atupe mwisho mwema, na mwisho wa siku atujalie kututibu maradhi yake. Aqulu qawli wa astaghfirullah li wa lakum fastaghfiruhu fa ya fawzal mustaghfirin wa ya najata taibin. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Acha kukata tamaa katika maisha. Mimi nimehangaika sana katika maisha yangu, lakini baada ya kutumia mafuta haya kiboko ya Zaina Yasi yenye kubatilisha uchawi, kufukuza mashaitani, kufungua vifungo vya kichawi katika maisha, kung'arisha nyota, inarejesha mvuto, inafukuza chuma ulete, inaondoa maumivu na kuondoa uchovu kwa kuchua, na kubwa zaidi, kurejesha nguvu za kiume na kurejesha ladha ya tendo la ndoa kwa waliorogwa au wenye kusumbuliwa na jini mahaba.
Mafuta ya Zaina Yasi yanapatikana katika duka la dawa za Kisuna la Abu Jadawi Islamic Dua Center lililopo Mbugani soko jipya jijini Mwanza. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0763 70 95 05 au 0789 70 95 05.
Ili kuwa mtu wa kwanza kupata taarifa zote za AJ Online TV, usiache kusubscribe na kugusa alama ya kikengele iliyopo chini.